Sehemu ya kwanza ya Jeshi la Kuzimu tuliishia pale ambapo Daniel ameenda mpaka nyumbani kwa mganga Mwagamba, lakini sasa amekutana na taarifa za kifo cha mganga Mwagamba. Unahisi Daniel atafanikiwa kumwokoa mkewe? Unahisi pia mkewe ataweza kupona pamoja na ujauzito aliokuwa nao? Mtoto wa Mwagamba ataweza kumsaidia? Basi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya pili ili tuweze kufahamu yote. Daniel alikuwa amekaa chini tu, tena akilia sana. Alikuwa akilia mithili ya mtoto mdogo anaililia bazoka kutoka kwa mama yake. Yule kijana alikuwa akimtazama tu. Samahani, lakini utaendelea kulia hapo mpaka saa ngapi? Badala ungeniambia msaada ambao unahitaji na mimi nikaweza kukusaidia, alizungumza yule kijana. Hapo Daniel aliinua macho yake na kumtazama. Nashukuru sana na nahitaji kweli msaada wako. Kama unaweza kunisaidia tafadhali, naomba unisaidie, alisema Daniel huku sasa akisimama. Yule kijana alinyamaza kwa muda. Alikuwa akitafakari jambo. Bila shaka wewe ndio kijana ambaye baba aliniambia kuwa utakuja hapa, si ndio? Aliuliza yule kijana. Daniel alikuwa akimtazama. Alikuwa akimtazama tu kwa akishangaa. Kumbe alikwambia kuwa nitafika hapa? Tafadhali sana, nahitaji msaada wenu kiukweli. Sitaki kumpoteza mke wangu. Nilitafuta hizi mali kwa ajili ya kupata furaha mimi pamoja na dada na mke wangu pia. Nimeshampoteza dada yangu, sitaki kumpoteza mke wangu na kuomba sana. Nipo tayari kufanya chochote kile ambacho mtaniambia, lakini sio kumpoteza Glory, alizungumza hivyo Daniel huku akiendelea kulia sana. Yule kijana alishusha pumzi ndefu kisha akamtazama. Alipiga hatua mpaka pale kilingeni na kuketi. Akachukua pembe moja na kuanza kulipuliza. Na baada ya muda kidogo alitulia na akamtazama Daniel. Daniel naye alijiinua pale chini akiketi sasa vizuri na kutazamana na huyu mganga mpya. Yule kijana alimtazama. Samahani, nilikuwa nahitaji kujua kidogo. Oh, sawa. Mimi miaka michache iliyopita nilikuja hapa pamoja na rafiki yangu. Tulikuja kutafuta utajiri na hilo lilifanikiwa. Lakini sasa mzee wako alinipatia dawa na akaniambia niwe naweka kwenye chakula cha watu wangu wa karibu ambaye ni mke wangu pamoja na dada yangu. Sikuwa nimejua nini ambacho kitatokea baada ya wao kula, lakini mwisho wa siku dada yangu alifariki kwa ajali ya ghafla tu. Na baada ya dada kufariki, nilijua kama amekufa kwa uwezo wa Mungu. Lakini baadaye nilikuja kugundua kuwa nimekuwa nikimuendesha dada yangu kama usafiri. Hilo limeniuma sana. Lakini baada ya kugundua hilo, nikajikuta naogopa zaidi. Nimeogopa kwa sababu hiyo dawa niliyompatia dada ndio hiyo aliyokuwa akitumia mke wangu Glory. Kwa hiyo nimekuja kuomba hapa. Nimekuja kuomba kwa mizimu. Sitaki mke wangu afariki. Yaani kama kuna kitu chochote ambacho naweza kufanya, naombeni nifanye kuliko mke wangu apotee. Sitaweza kuvumilia. Hizo mali mimi nitakula na nani sasa? Aliendelea kulalamika Daniel. Yule kijana alikuwa kimya tu akimtazama. Na baada ya kumsikiliza kwa makini, alishusha pumzi ndefu huku akianza kupiga miluzi. Nimekusikiliza sana na nimekuelewa. Lakini pia maelezo yote ulionipatia ndo maelezo niliyopatiwa na Mwagamba kabla hajafariki. Na aliniambia kwamba endapo utakuja kuna namna ambayo tunaweza tukafanya ili mkeo asifariki. Kwa hiyo ipo njia tofauti kabisa ama kafara ya tofauti kabisa ambayo unaweza ukaifanya na mkeo akaendelea tu kuwa hai. Alisema hivyo huyo mganga. Daniel alijikuta akifurahi sana. Alikuwa akitabasamu huku sasa akifuta machozi. Kweli inawezekana? Aliuliza. Ndiyo, inawezekana kabisa.
Ngoja, kuna dawa hapa nataka tufanye, alisema. Kisha akaanza kufanya anavyojua yeye, huku akiimba nyimbo ambazo zilikuwa ngeni kabisa kwenye masikio ya Daniel. Na baada ya kumaliza, alichukua dawa nyingine na kuanza kumwagia Daniel. Alikuwa akimwagia kama maji, na mwisho wa siku alimpatia unga. Yaani ilikuwa ni dawa yenye mfano wa unga. Aliweka kwenye kikaratasi na kumkabidhi Daniel. Umesikia sasa? Hii dawa utakuwa unampaka mke wako kwenye sehemu za siri. Liwe ni zoezi ambalo litadumu kwa miezi 3, yaani kila siku, na baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa. Alizungumza hivyo yule mganga. Daniel alipokea ile dawa haraka sana na kuhifadhi vizuri kwenye mfuko wake wa shati. Mganga, naomba kuuliza, ina maana haiwezekani nikamrejesha dada yangu kwenye uhai? Kijana, wewe uliwahi kusikia alienda akarudi? Na maanisha ni mtu gani ambaye aliweza kufa akafufuka? Uliwahi kumsikia? Aliuliza hivyo. Hapo Daniel alikosa furaha kabisa, akatikisa kichwa. Yaani alikuwa akikataa. Basi yule mganga alimtazama. Usije ukasahau sharti hata moja, na ufanye kila ambacho nimekuambia. Usisahau hata siku moja kumpaka mkeo hiyo dawa. Alisema hivyo. Sawa mganga, lakini pia kuna kitu nimekumbuka. Mke wangu pia ni mjamzito. Itakuwaje sasa hii dawa haiwezi kumpatia madhara? Yule mganga alicheka kidogo. Hapana, wala haiwezi kumdhuru kinamna yoyote ile. Labda kama utakosea masharti au utasahau kumpaka. Lakini kama hautofanya hivyo, yeye pamoja na mtoto wake wataendelea kuwa hai kabisa. Nashukuru sana, na sijui niseme nini, ila nashukuru, alisema Daniel. Kisha sasa aliaga, akatoka na kurudi mpaka kwenye gari yake. Alipanda gari na kuanza safari ya kurudi mjini. Daniel akiwa anaendesha gari alishtuliwa na sauti ya Jemima tena. Naomba nipumzike kidogo kaka, nimechoka sana, ilisema hivyo hiyo sauti. Ilikuwa ni sauti ambayo inamuumiza sana Daniel kwenye kichwa chake. Ilibidi asimamishe tu gari. Alisimamisha gari japo usiku na ulikuwa umeshaingia. Alisimama kama nusu saa hivi kabla ya kuendelea na safari. Na kisha sasa aliweza kuendelea na safari yake. Yaani kiufupi, ndugu msikilizaji, hayo ndio alikuwa maisha ya Daniel. Yaani kila gari yake ambayo anapanda lazima asimamishe gari na kupumzika kidogo. Lakini sio kwamba alikuwa akipumzisha gari. Hapana. Alikuwa akipumzika ili ampumzishe dada yake ambaye amekuwa akilalamika kwamba anachoka sana. Baada ya safari ya muda mrefu, hatimaye alifika nyumbani kwake. Na kama alivyoambiwa na mganga, alikuwa akimwekea mkewe dawa kila siku, yaani kwenye sehemu zake za siri, bila mke wake kufahamu chochote. Alikuwa akiweka tu zile dawa. Lakini pia Jemima hakuwahi kuacha kulalamika. Yaani ilifikia hatua Daniel hakuwa akipanda tena usafiri wake. Alikuwa atumii magari yake pale nyumbani, na alimkataza hata mkewe asije akatumia usafiri wake wowote pale. Hivyo magari yalikuwa yakikaa tu, kwa sababu alihofia kila gari analopanda ni anakuwa amempanda dada yake, kitu ambacho hata yeye pia kinamuumiza kwenye moyo. Daniel alikuwa akikodi magari, na tena sio kuendesha yeye. Hata alipokuwa akikodi, kama akiendesha yeye, lazima asikie sauti ya Jemima. Hilo likamfanya akawa anatumia magari ya public tu, na mara nyingi zaidi alikuwa akitumia boda au daladala. Alifanikiwa kumwekea dawa mke wake mpaka siku ambazo aliambiwa na mganga, na maisha yaliendelea tu kama kawaida. Lakini siku zote pia alikuwa akijiuliza swali moja kwenye moyo wake, ikiwa mkewe amebadilisha kafara, sasa ni kafara gani ambayo itakuwa inatumika? Alikuwa akijiuliza sana hilo swali. Sasa siku moja ilikuwa ni usiku wa manane, na Daniel alikuwa amelala pamoja na mkewe, na kwa bahati nzuri au mbaya, ulikuwa ni usiku kama saa 9 hivi, na mkewe alikuwa amepitiwa kabisa na usingizi, yaani alikuwa amelala fofofo.
Hajitambui kwa chochote kile. Na muda huo mara nyingi hata Daniel anakuwa amelala sana. Lakini siku hiyo alihisi kiu cha ghafla baada tu ya kushtuka kwenye ndoto. Ikabidi anyanyuke na kutazama pembeni. Juu ya drawer ndogo pembeni ya kitanda chao, ambayo ndio alikuwa akiwekea maji mara nyingi. Lakini hakukuwa na maji siku hiyo. Bila shaka Glory alikuwa amesahau kuyaweka. Ilibidi Daniel amke na kuanza kupiga hatua za taratibu kuelekea sebuleni ambapo kulikuwa na friji. Alifika mpaka kwenye friji na kufungua, kisha akatoa chupa ya maji. Baada ya kunywa maji sasa, na ile chupa nyingine aibebe ili arudi nayo chumbani. Alianza kupiga hatua za taratibu na kufikia mlango wa chumbani. Daniel alishika kitasa, lakini kabla hajaingia alianza kuhisi sauti ambazo hakuzielewa. Zilikuwa zikitokea chumbani kwake, na ilikuwa ni sauti kama ya nyoka. Daniel alisita kidogo, lakini ghafla alikumbuka kuwa mkewe yupo kule ndani. Ikabidi afungue kile kitasa. Hakuamini kitu alichokiona. Kulikuwa na nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa akinyonya maziwa ya mkewe. Na wakati huo Glory alikuwa amelala fofofo, hata hajielewi. Daniel alijikuta akipiga kelele. Ilikuwa ni kelele kubwa sana. Na yule nyoka aligeuka na kumtazama kwa hasira. Kisha akamsogelea mpaka pale mlangoni. Alimtazama tu, kisha aligeuka na kupotea kabisa. Daniel hakuwa ameamini, na hata miguu yake ilikuwa imeisha nguvu kabisa. Alikuwa ameketi tu chini. Kila alipomtazama mkewe pale kitandani, alionekana kulala. Daniel alikuwa akilia. Alilia sana, huku sasa akijaribu kuziba mdomo wake ili sauti isitoke na kuweza kumwamsha Glory. Mume wangu. Lakini ghafla alishtuliwa na sauti ya Glory iliyofanya ainue macho yake haraka na kutazama pale kitandani. Glory alikuwa ameketi tu akimtazama. Mume wangu, una shida gani? Aliuliza Glory. Daniel sasa alijitahidi kucheka huku akijifuta machozi haraka. Mke wangu, kuna ndoto mbaya sana nilikuwa nimeota. Ndoto? Ndoto ndio inakufanya unakuwa hivyo Daniel? Aliuliza Glory huku akimtazama mume wake kwa macho ya hamaki sana. Ndiyo, yani nimemuota mama. Alidanganya hivyo Daniel, huku sasa akipiga hatua na kumsogelea mkewe pale kitandani. Pole, pole sana. Lakini hiyo ni ndoto tu bwana. Naelewa mke wangu, lakini pia ukiachana na ndoto, nimemkumbuka sana mama. Alizungumza hivyo, kauli ambayo ilifanya Glory amuonee sana huruma. Naelewa, lakini uko na mimi hapa. Nami ni kama mama yako Daniel. Nakufulia, nakupikia, nafanya kila kazi ambayo mama Daniel angeweza kukufanyia. Alizungumza Glory huku kaupamba uso wake kwa tabasamu. Basi Daniel alicheka tu. Naelewa mke wangu na nashukuru sana. Nakushukuru kwa kuwa na mimi kwa hali zote zile. Na sina maneno mengi sana ya kuongea. Ila katika vitu namshukuru Mungu, mojawapo ni kunipa mwanamke kama wewe, Glory. Nipo tayari kufanya kila kitu ili uendelee kuwa na mimi tu. Sitaki kuwaza siku ambayo nitakukosa kwenye maisha yangu. Sitaki. Alizungumza Daniel kwa hisia sana. Glory alikuwa akimtazama kwa kitabasamu. Daniel sasa machozi alikuwa akimtoka. Alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu anajua kuna mambo mengi ya siri ambayo yanaendelea na mkewe hafahamu hata moja. Glory aliacha tabasamu. Akamshika Daniel na kumlaza juu ya mapaja yake. Mume wangu, mimi nakuelewa sana, lakini naomba tu nikuahidi kuwa mimi nitakuwa na wewe katika hali zote. Nitakuwa na wewe leo mpaka milele. Haijalishi ni kitu gani ambacho kitatokea kati yetu. Nakupenda sana Daniel, alisema Glory kwa sauti ya upole sana.
Daniel alizidi kulia. Alikuwa akilia huku sasa akishindwa kujizuia. Kwa mara ya kwanza alianza kujutia maamuzi yake, yaani maamuzi ya kwenda kutafuta mali kwa mganga. Na leo Daniel aligundua kitu kimoja. Aligundua kuwa Mungu alimpatia mke bora sana. Yaani hata kama angepitia changamoto gani, lakini alikuwa na mtu pembeni yake. Alilia sana mpaka pale alipopitiwa na usingizi. Hakujua usingizi umempitia saa ngapi. Bado alikuwa tu kwenye mapaja ya mkewe. Na asubuhi pia alishtuka na kujikuta yuko pale pale. Na hata Glory pia alikuwa amelala. Daniel aliachia tabasamu na kujiinua. Akamsogelea mkewe na kumbusu kwenye paji la uso. Glory ambaye aliamka. Mume wangu, umeamkaje? Salama kipenzi changu. Na wewe? Mimi pia nimeamka vizuri tu. Leo huendi kazini? Aliuliza Glory. Daniel alitabasamu. Naenda, kwa nini unaniuliza? Amna, nilikuwa nina wazo pia mume wangu. Wazo gani hilo? Nachoka sana kukaa hapa nyumbani. Hivi kwa nini usinifungulie biashara ambayo naweza nikaifanya? Mke wangu, biashara na hiyo hali yako kweli? Utaweza? Yaani sio lazima nifanye mimi peke yangu. Unanifungulia duka, tunaweka mtu. Huyo mtu atakuwa anafanya kila kitu, mimi nitakuwa naenda tu pale kushinda. Nachoka sana kukaa nyumbani. Lakini unajua daktari pia ameshauri kwamba tufanye mazoezi kwa ajili yangu na mtoto nitakayemzaa. Na hata hiyo hekaheka ya kutoka hapa kila siku na kurudi itakuwa ni mazoezi tosha, au wewe unaonaje? Ni wazo zuri sana mke wangu, na mimi pia nitalifanyia kazi. Naomba unipatie kama siku 3 hivi. Sawa, ndio maana nakupenda mume wangu, na nitafurahi sana kama utafanya hivyo. Usijali, ni wajibu wangu mimi kufanya kile ambacho nakitaka. Naomba niende nikajiandae, unajua mambo ya kazi, alizungumza Daniel kwa sauti ya upole. Basi mke wake alimruhusu tu. Daniel akaingia maliwatoni na kujimwagia maji. Baada ya hapo alivaa haraka haraka. Alimwaga mkewe na kuelekea kazini. Baada ya kufika kazini sasa, alianza kukumbuka tukio la jana usiku. Alijikuta akikosa raha kabisa Daniel. Aliwaza sana. Na mwisho alichukua simu yake na kuanza kumpigia rafiki yake Mapunda. Simu iliita kwa muda mrefu sana na hatimaye ilipokelewa. Halo, alizungumza Mapunda upande wa pili wa simu. Mapunda, habari za huko jamaa yangu? Ni nzuri, leo umenikumbuka baada ya muda mrefu? Aliuliza Mapunda. Mapunda, kazi nyingi rafiki yangu. Majukumu yamekuwa mengi na mambo pia ni mengi. Naona, usijali. Ehe, niambie, za masiku. Na vipi? Shemeji yangu hajambo? Aliuliza Mapunda. Hapo Daniel alikosa cha kusema. Akanyamaza kwanza kwa muda. Hajambo, anaendelea vizuri. Mungu ni mwema. Vizuri sana. Niambie, nimeona simu yako leo na imenishtua sana. Vipi? Ulirudi kwa Mwagamba? Aliuliza Mapunda. Daniel alinyamaza kidogo kabla hajamjibu. Nilirudi kwa Mwagamba ndiyo, lakini kwa bahati mbaya sana nilimkuta amefariki. Alikuwa amefariki miezi kama 3 iliyopita. Alizungumza hivyo Daniel. Mapunda alishtuka sana. Amefariki? Vipi kuhusu swala la mke wako? Ulipata njia yoyote? Hapana Mapunda, nisikilize kwanza. Nilirudi kwa ule mganga ndiyo, na kumkuta amefariki. Lakini pia nilimkuta kijana wake ambaye ndo amekabidhiwa mikoba ya uganga. Alinisaidia ule kijana na tukaweza kubadilisha kafara kwamba mke wangu hatofariki tena. Alizungumza hivyo Daniel. Mapunda alishusha pumzi ndefu. Ashukuriwe Mungu, ni mwema. Ehe, niambie. Kama hatofariki na maana nini ambacho kitatumika kama kafara. Mapunda, hicho ndo kilichonifanya nikupigie simu. Yaani huwezi kuamini, yule mganga alinifanyia dawa na akaniahidi kuwa mke wangu hatofariki. Kweli baada ya kurudi nyumbani maisha yameendelea kama kawaida. Lakini sasa Mapunda, huwezi kuamini nilichokiona jana usiku rafiki yangu. Wewe uliona nini? Mbona unanitisha? Sikutishi. Niliona nyoka mkubwa sana akinyonya maziwa ya mke wangu. Najaribu kuwaza vitu vingi sana Mapunda. Mke wangu mimi ni mjamzito. Ataweza kweli kujifungua salama? Japokuwa mganga alinihakikishia kuwa atajifungua salama, yeye pamoja na mtoto atapatwa na shida yoyote. Lakini kama ndio kafara yake kunyonyesha nyoka, nini ambacho kitatokea kwa mke wangu? Vipi kuhusu afya yake? Na mbaya zaidi Mapunda, mke wangu afahamu chochote kile. Yaani mimi mwenyewe niliamka kwa bahati mbaya tu jana usiku na nikaweza kushuhudia hilo. Ina maana ni tukio ambalo la muda mrefu sana. Yaani ni kitu ambacho mke wangu amekuwa akifanywa kila siku bila sisi wawili kufahamu. Alilalamika hivyo Daniel kwa sauti ya huzuni sana. Mapunda alitafakari kidogo, kisha akashusha pumzi ndefu. Nisikilize rafiki yangu, kutokana na hilo, kwani umewaza nini? Aliuliza. Nimewaza nirudi kwa ule mganga, lakini nikasema nikupigie kwanza simu ili unipatie ushauri. Nisikilize, bora umepiga hii simu, lakini kwa ushauri wangu mimi nakuomba usije ukarudi tena kwa ule mganga, kwa sababu unaweza ukarudi akakupatia sharti gumu zaidi, na baada ya hilo sharti kukwambia asiwezi kabisa kukubadilishia lingine. Bora tu ukubali hili. Kiukweli ni gumu sana rafiki yangu, naelewa, lakini kama afya mkeo inaendelea tu kuwa salama pamoja na mtoto wenu, sioni kama ni shida. Na isitoshe kingine, mke wako yeye hafahamu chochote, itaendelea kubaki kuwa siri yako. Au wewe unaonaje? Hata mimi nimejaribu kuwaza hivyo, lakini najikuta moyo wangu unaniuma sana Mapunda, unaniuma sana. Nakuelewa, lakini hakuna njia nyingine, na ninakuomba sana sana usije ukarudi kwa mara nyingine kwa ule mganga. Watakupatia adhabu ngumu ili kukukomoa, na baada ya hiyo adhabu hawataweza kukubadilishia tena, na maanisha hawatotaka. Kwa hiyo vumilia tu. Alisema hivyo Mapunda. Daniel machozi alikuwa yakimtoka. Nimekuelewa rafiki yangu, na nitajaribu sana kuzoea. Itabidi uzoee, lakini pia fanya unachofanya, mkeo asije akafahamu hii siri. Nimekuelewa Mapunda, alisema hivyo Daniel. Kisha sasa aliagana na Mapunda na akakata simu. Siku hiyo hata kazi ya kuweza kufanya vizuri, hivyo alimalizia tu baadhi ya kazi na kuondoka pale ofisini, akarudi nyumbani kwake. Daniel kama alivyokuwa amemwahidi mkewe, alitafuta dalali. Dalali ambaye alitafuta fremu nzuri sana. Alienda kuilipia ile fremu na akamfungulia mkewe biashara kubwa sana. Ilikuwa ni biashara la duka, duka la mavazi. Yalikuwa ni mavazi ya kisasa. Pia aliweka mfanyakazi ambaye atasimama pale akimsaidia mkewe baadhi ya kazi, ili mkewe anaenda tu pale kusimamia. Ilikuwa ni furaha sana kwa Glory. Na baada tu ya kuanza kutoka toka, yani kuwa anaenda kazini kila siku na kurudi, Glory alipata rafiki. Alikuwa ni mdada mmoja hivi ambaye alikuwa ni bachelor tu. Alikuwa ni binti mrembo sana. Jina lake lilikuwa ni Shania. Alikuwa ni binti machepere, mzungumzaji. Walitokea kuzoeana na kuwa marafiki wa karibu sana. Shania pia alikuwa na duka lake la vipodozi, yani pembeni tu ya duka la Glory. Kwa hiyo muda mwingi walikuwa wako karibu, na urafiki wao kuishia tu kazini, ulifika mpaka nyumbani. Yani Shania alikuwa akija nyumbani kwa Glory mara kwa mara.
Japokuwa Glory hakuweza kwenda kwa Shania kutokana na hali yake. Yaani ujauzito nao ulikuwa umekua sana. Tumbo lilikuwa kubwa. Kwa hiyo hakupenda safari nyingi sana. Alikuwa akiishia kazini na kurudi nyumbani. Lakini kwa upande wa Shania, alikuwa akija nyumbani kwa Glory hata siku ambazo wanakuwa hawaendi kazini. Glory sasa alimtambulisha rafiki yake kwa mume wake. Hivyo Shania sasa alikuwa akimfahamu Daniel na Daniel alikuwa akimfahamu Shania. Na Shania alikuwa anakuja nyumbani mara kwa mara kama nilivyosema hapo mwanzo. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Shania na Glory hawakuwa na utaratibu wa kufungua duka. Na hata walipofungua walikuwa wakiwaacha wafanyakazi wao tu wauze, na wao wakawa wanatumia siku hiyo kupumzika nyumbani. Sasa Jumapili ya leo pia Shania alikuja nyumbani kwa Glory kwa ajili ya kumsaidia kazi za hapa na pale. Na alimkuta Daniel kwa sababu mara nyingi kila akija anamkuta Daniel akiwa bado hajatoka. Shemeji yangu, mimi naomba nielekee kazini, lakini pia karibu sana, alizungumza Daniel huku sasa akiwa anatoka ndani, kwa sababu wakati huo Shania pamoja na Glory walikuwa nje, yani wamekaa juu ya kibaraza. Lakini shemeji, sio vizuri, kila siku nikija na wewe unatoka, alisema Shania kwa sauti ya kulalamika. Daniel alicheka tu. Hapana shemeji yangu, unajua unapofika hapa mimi pia nakuwa na furaha, kwa sababu pia mke wangu nakuwa nimemwacha mikono salama kabisa, alizungumza hivyo Daniel. Haya sawa shemeji, mimi nipo. Haya, kazi njema. Sawa, na nyie pia mbaki salama. Sawa shemeji. Mke wangu, habe mume wangu, mimi naenda kazini, ila leo nahisi nitawahi kidogo kurudi. Sawa, mimi nakusubiri. Daniel alipiga hatua za taratibu na akaelekea mpaka getini. Alifungua geti na kutoka. Hapo sasa Shania alikuwa akimtazama tu. Baada ya Daniel kuondoka kabisa, Shania alimgeukia rafiki yake. Shoga yangu, hebu leo naomba nikuulize swali. Swali gani tena Shania? Na wewe huwa uishiwi mambo jamani. Ni kuhusu shemeji yangu. Unajua kila siku nikija namwona shemeji anaondoka, lakini hatumii gari. Kwani magari yenu hapa huwa ni mazima au ni mabovu? Aliuliza hivyo Shania. Glory alicheka kidogo kisha akashusha pumzi. Jamani Shania, hauoni kama magari ni mapya kabisa, alafu unauliza kama ni mabovu? Sasa kama ni mazima, inakuwaje anaondoka bila usafiri? Au kuna usafiri mwingine uko nje ambao mnautumia? Shania, mume wangu hapendi kabisa kuendesha magari. Haya magari ameweka tu hapo kama urembo, na mimi huwa naongea naye sana kuhusu hilo. Utaamini kwamba anatumia daladala au muda mwingine anachukua boda. Shania aliguna. Aliguna huku akimtazama Glory kwa makini sana. Unajua ni jambo la kustaajabisha sana. Yaani mtu ana magari ebu 1, 2, 3, 4, 5. Glory, yale magari 8 yote alafu mtu anapanda daladala jamani. Hata kama tuseme basi hapendi labda kuendesha, kwa pesa alizokuwa nazo mume wako mnashindwa kutafuta dereva jamani? Alizungumza hivyo huku akimtazama Glory kwa makini sana. Glory naye alikuwa kimya tu. Rafiki yangu, vitu vingine sio vya kuumiza kichwa bwana. Mbona ni mambo ya kawaida tu. Unajua kitu kama hauna ndio unaweza ukakipa umuhimu sana. Lakini wale watu ambao wanavyo vitu anaweza akaona ni kawaida tu. Hata kama rafiki yangu. Lakini au kwani na unajua kuendesha gari? Ndiyo, mimi najua kuendesha. Sasa kwa nini usio unakuja nalo wewe kuliko unavyopanda bodaboda, mara wakati mwingine una request gari? Wakati magari mnayo jamani, au ndo pesa zinawawasha? Amna bwana, alisema Glory, lakini hata yeye pia kuna kitu alikinoti kwenye kichwa chake, lakini aliamua kupotezea tu mbele ya rafiki yake. Ehe, niambie lakini rafiki yangu, tuachane na mambo yote Glory.
Hivi unajua unazidi kupungua sana. Kwani wewe huwa hauli au ni nini? Mwenzangu, kula na kula sana. Yaani tena nikiamka asubuhi, hiyo njaa ninayohisi unaweza ukasema sijala miezi mitatu. Lakini nashangaa tu nazidi kuisha. Ni kawaida lakini rafiki yangu, wala usijali. Pengine ni kutokana na hali yako. Chakula unachokula chote kinaishia kwa mtoto. Ndo pale unakuja kuzaa mtoto mnene kuliko wewe. Nitacheka sana. Alizungumza hivyo Shania. Glory pia naye aliangua kicheko. Yaani hata sielewi. Basi waliendelea na hadithi za hapa na pale, na ulipofika muda wa jioni, Shania aliaga kuondoka. Glory alibaki peke yake huku sasa akitafakari mambo mengi sana. Mojawapo mambo ambayo alikuwa akitafakari ni ili swala la mume wake kujaza magari pale uani, lakini kumkataza kuwa asiendeshe, na yeye pia kutumia usafiri wa public. Alikuwa akiwaza sana, na ilipofika mida ya saa 1 usiku, mume wake sasa alirudi nyumbani na Glory alimpokea kwa furaha zote. Karibu sana mume wangu. Asante. Karibu, utaenda kuoga ama nikuweke chakula? Mimi nadhani nikajimwagie maji, kisha narudi sasa hivi tule pamoja. Sawa, nakusubiri hapa, alisema Glory. Basi Daniel alipiga hatua za taratibu na kuingia mpaka chooni, akajimwagia maji, na baada ya hapo alitoka sasa. Wakaanza kupata chakula kwa pamoja. Mume wangu, aliita Glory huku akimtazama Daniel kwa makini sana. Niambie mke wangu, kuna kitu nimekuwa nikitafakari sana na naomba leo nipatie majibu. Kitu gani? Mume wangu, hivi ni kwa nini umenunua magari mengi sana na umeyaweka tu hapo uani hata huyatumii? Na kubwa zaidi, umenikataza hata mimi kuendesha gari. Sasa ulinunua kwa faida gani labda? Aliuliza hivyo Glory huku akimtazama mume wake ambaye hakuwa ametegemea kabisa hilo swali. Glory, mke wangu, kuhusu kutoendesha gari, mimi unajua kabisa nilivyokuwa mvivu. Yaani wanaona uvivu kabisa. Mambo ya foleni za hapa na pale. Nimekuwa nikiona usumbufu mkubwa sana, na ndio maana siku hizi mara nyingi sana napenda kutumia bodaboda. Sawa, nakuelewa mume wangu. Lakini ninachouliza mimi, yani tunaishi kama vile hatuna usafiri. Kama wewe unaona foleni inakupatia shida, kwa nini mimi nisiendelee kuyatumia tu? Aliuliza Glory. Daniel alishusha pumzi sasa, huku akimtazama mkewe kwa makini sana. Mke wangu, kuhusu wewe unajua kabisa hali uliyokuwa nayo. Najikuta naogopa sana. Tumbo hilo limeshakuwa kubwa mke wangu, ukianza kuendesha usafiri. Daniel, tokea hata mimba haijakuwa kubwa, ulikuwa ukipinga kabisa swala la mimi kuendesha gari. Sasa naomba nikuulize, ulinipeleka shule ya udereva kwa ajili ya nini? Ulitaka nijifunze udereva kwa ajili ya nini labda? Ikiwa magari yako umeyaweka tu hapo na hutaki hata niyatumie. Mke wangu, sasa uko unakwenda mbali. Mimi nakuomba tu kitu kimoja. Sasa hivi tulia, alafu ukishajifungua magari hayo hapo yamejaa mke wangu. Utakuwa unachagua tu wewe mwenyewe, sawa? Alizungumza Daniel huku kaupamba uso wake kwa tabasamu. Hata mkewe pia alitabasamu sasa. Haya kula, manake mwanamke unapenda sana kudeka, alizungumza Daniel. Glory hakuwa na namna, aliendelea tu kula. Lakini kiukweli hili swala lilimchanganya sana Daniel. Japokuwa alikuwa kimya tu, alikuwa akitafakari jambo huku macho yote yakiwa kwa mkewe. Lakini wakati anaendelea kumtazama mkewe, ghafla alianza kuhisi mlio. Alisikia mlio ambao mlio huu haukuwa mgeni kabisa kwenye masikio yake. Alikaa na kusikiliza kwa makini. Ulikuwa ni mlio wa nyoka. Alitazama macho yake kwa makini zaidi. Upande wa sebuleni alimuona nyoka, yaani ule nyoka mkubwa ambaye alimuona siku moja akinyonya maziwa ya mke wake. Alikuwa akizunguka pale sebuleni. Daniel alishtuka sana. Alishtuka kiasi cha kubaki ametumbua macho. Hata Glory aliweza kuligundua hilo. Mume wangu, aliita Glory.
Lakini Daniel hakuweza kusikia kabisa. Macho yake yote yalikuwa kwa yule nyoka. Hapo sasa Glory ilibidi ageuke na yeye. Alitazama, lakini yeye hakuona chochote. Aligeuza macho yake na kumtazama Daniel. Mume wangu, aliita tena kwa sauti kubwa sasa, iliyomshtua Daniel kutoka kwenye dimbi kubwa la mawazo. Na mke wangu, vipi? Mbona kama uko sawa? Niko sawa mbona, alijibu Daniel huku sasa akitabasamu, lakini kwa macho ya kuibiaibia alikuwa akimtazama yule nyoka. Yule nyoka sasa alitoka. Yaani alitoka kabisa nje ya ile nyumba. Kijasho chembamba kilikuwa kikimtoka Daniel. Alikuwa amebaki na hamaki kubwa sana. Daniel, una tatizo gani kwani? Mke wangu, nimeshakwambia niko sawa. Lakini nimehisi kuvurugwa ghafla tu. Nahisi ni mshtuko wa tumbo. Naomba kwanza nielekee maliwato, alisema Daniel huku sasa akisimama. Glory alibaki kimya tu akimtazama. Daniel aliondoka na kuelekea mpaka chumbani ambako huko kulikuwa na choo. Alipofika alikuwa akizunguka huku na kule, huku kichwani akijiuliza maswali mengi sana. Hivi ina maana unyoka tumekuwa tukiishi naye hapa nyumbani, si ndio? Alikuwa akijiuliza mwenyewe. Lakini ghafla alishtuliwa na mlio wa simu. Ilikuwa ni simu ya Mapunda. Alitazama kwa makini sana, akaisogelea pale na kupokea. Halo, alizungumza Daniel. Uko wapi? Aliuliza Mapunda. Niko tu nyumbani. Unafanyaje? Nimekaa na shemeji yako. Nimepigiwa simu sasa hivi kutoka kwa Mwagamba. Yaani inamaanisha ule kijana wake ambaye wewe ulimkuta. Amenipatia onyo kubwa sana, alizungumza Mapunda. Hapo sasa Daniel alikaa vizuri, akisikiliza kwa makini sana. Amekupatia onyo kuhusu nini? Ni kuhusu wewe Daniel, na ndio maana nikakupigia simu. Kuhusu mimi? Nimefanya nini? Amekutaka uwe makini sana na mke wako. Hapo Daniel alishtuka na akawa makini zaidi kusikiliza. Mke wangu amefanya nini? Mkeo anaonekana kama ameanza kukushtukia. Kuna vitu ambavyo ameanza kujiuliza kwenye kichwa chake. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Na hapa tunavyozungumza na wewe, kuna mgeni ambaye mlikuwa mkiishi naye hapo. Amekasirika sana. Alizungumza hivyo Mapunda, kauli ambayo ilimshtua sana Daniel. Unajua sikuelewi bro. Mgeni gani ambaye tulikuwa tukiishi naye? Aliuliza hivyo Daniel, lakini ghafla alimkumbuka yule nyoka ambaye alimuona siku ile akinyonya maziwa ya mkewe. Na sio hivyo tu, amemwona hata leo akiwa anapata chakula pamoja na mkewe. Alijikuta akitetemeka. Nadhani umeshamkumbuka. Yaani unatakiwa uwe makini sana rafiki yangu kuliko unavyodhani. Yaani kuwa makini. Nimelirudia hili neno mara nyingi sana. Unajua endapo utaharibu utapatwa na kitu kibaya sana. Usichokijua Daniel, kuna mtu pia nilishawahi kumpeleka. Naye alikuwa akikosea kosea masharti kama wewe tu. Alikufa kifo kibaya sana yule jamaa. Sitaki hata kukuambia. Ndio maana nataka nikwambie rafiki yangu, kuwa sana makini. Alizungumza hivyo Mapunda. Daniel alishusha pumzi tu. Nimekuelewa sana bro, na nitakuwa makini kuanzia sasa. Yeah, hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini pia yule mganga amesema kuwa unatakiwa kumwomba huyo mgeni msamaha kabla hajaamua kitu kibaya sana. Mapunda, nimekusikia sana, lakini nawezaje kumwomba msamaha huyo nyoka? Na mimi sijawahi kumuona zaidi ya hivi kubahatisha bahatisha tu. Usibishane na mimi Daniel. Mimi nimekupatia maelekezo namna nilivyoambiwa. Unatakiwa ulifanyie hilo kazi. Sasa nampataje? Lakini hapa tunavyozungumza na wewe, nimemwona akitoka nje, lakini mimi sijui anaishi wapi. Ya kwangu mimi ilikuwa ni hayo tu. Masuala ya kujua anapoishi ni wewe mwenyewe. Jua kabisa maisha yako pamoja na mkeo yako mikononi mwako. Alizungumza Mapunda kisha akakata simu. Daniel sasa alihisi kuchanganyikiwa. Mume wangu, ghafla alishtuliwa na sauti ya Glory.
Glory alikuwa ameshaingia chumbani sasa. Mke wangu, alisema Daniel huku akionekana na wasiwasi sana. Vipi? Mbona umekuja umejifungia mwenyewe chumbani? Mke wangu, sijihisi sawa kabisa. Yaani naona kama sijui nitakuwa naumwa. Daniel, sasa kama unaumwa si twende hospitali? Nitaenda hospitali hata kesho mke wangu, ngoja kwanza niangalizie hali itakavyokuwa. Daniel, umeshasema unaumwa, unataka uangalizie nini tena? Kwani kwenda hospitali si kitendo cha dakika ngapi tu hapo tunakuwa tumefika? Nakuelewa mke wangu, lakini naomba kwanza nipumzike. Unajua pengine ni kutokana na kufanya kazi sana. Unajua nafanya kazi alafu sipumziki. Nakuelewa, lakini siku hizi pia umekuwa mbishi sana Daniel. Yaani haunisikilizi kwa chochote kile ninachokwambia. Sijui umekuwaje? Alilalamika Glory. Daniel sasa alimsogelea mke wake na kumkumbatia. Alikuwa akimkumbatia mkewe huku machozi yakimtoka. Glory hakuweza kulitambua hilo. Mke wangu, mimi sio mbishi bwana. Mbona niko tu sawa? Isipokuwa kuna vitu tu tunapishana kidogo. Unajua pengine zamani ulikuwa unaniona sio mbishi kwa sababu ya mazingira ambayo tuliokuwepo nayo. Sasa hivi maisha yamebadilika Glory. Ni kweli hata mimi naliona hilo. Na sitaki tugombane, kwa hiyo naomba tu mada iishie hapa, alisema Glory kwa sauti ya upole. Walikuwa wameketi juu ya kitanda sasa. Ehe, niambie, tunaenda lini kliniki? Mke wangu, mimi niko tayari hata kesho. Hivi kwani ulishaanza? Jamani, hiyo ndo shida sasa. Mara ya kwanza nilikwambia kabisa natakiwa twende wote ili tukajue pia afya zetu, lakini uligoma kabisa. Yaani mume wangu kipaumbele chako ni kazi tu. Mke wangu, nimekuuliza ili nijue kwamba tunaweza tukaenda lini tena kwa pamoja. Nimefurahi pia kwa ulivyoniuliza, lakini nitaenda tarehe 25 mwezi huu. Ndo amenipangia hiyo tarehe. Sawa basi tutaenda wote. Lakini pia mume wangu, kuna jambo ambalo linanishangaza sana, na sio mimi tu, linashangaza hata manesi. Jambo gani hilo mke wangu? Ni kuhusu afya yangu. Yaani kuna namna sipo sawa. Kivipi tena? Aliuliza Daniel huku sasa akiwa ameshtuka. Ameshtuka kutokana na kwamba anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Alikuwa akimtazama mkewe kwa makini. Cha kwanza ni uzito wangu. Unajua nimekuwa nikila sana. Yaani nakula isivyo kawaida. Ukiachana na kwamba ni hali niliyokuwa nayo, lakini kuna muda nahisi hali sio ya kawaida. Yaani nikiamka asubuhi njaa inakuwa inauma, unaweza ukasema sijala hata wiki mbili. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda, kilo zangu zinazidi kupungua. Na sio hivyo tu, damu pia, yani damu yangu haipandi. Kila siku nikipima damu haiongezeki. Unajua najaribu sana kula mlo bora ambao nashauriwa hospitali, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinabadilika. Alizungumza hivyo Glory. Daniel alishusha pumzi ndefu sana, huku sasa akikuna kichwa chake. Mke wangu, una uhakika kwamba haupo sawa? Aliuliza Daniel. Na unajua kwa nini ameuliza? Kwa sababu mganga alimhakikishia kwa mke wake pamoja na mtoto watakuwa salama. Sasa inakuwaje tena changamoto kama hizi zinatokea kwenye mwili wa mke wake? Alikuwa akimtazama Glory kwa macho ya upole sana. Mume wangu, ninachokuambia ndo kitu ambacho kipo. Yaani kuna muda nahisi kabisa kwamba sipo sawa. Wewe mwenyewe si unaona hali yangu hata ukinitazama? Aliuliza hivyo Glory. Sawa, mimi nahisi tarehe 25 tutaelekea wote hospitali. Lakini pia tukiachana na hilo, inabidi tutafute dokta bora sana ambaye atakuwa akikuangalizia afya yako hapa nyumbani. Au unaonaje? Itakuwa sawa. Lakini pia nilikuwa nawaza kwamba nitafute mfanyakazi wa ndani ili awe anakuangalia kama nilivyokuambia mwanzo, mke wangu. Ni wazo zuri, lakini sasa kupata wafanyakazi imekuwa changamoto. Imekuwa changamoto sana.
Tunafanyaje? Mimi mbele ya pesa kuna linaloshindikana mke wangu. Nitapambania hilo na naamini kwamba atapatikana. Lakini pia kwa hiki kipindi ambacho tunatafuta mfanyakazi, nilikuwa na wazo mke wangu. Wazo gani hilo? Nilikuwa nawaza kuhusu yule rafiki yako ambaye anakujaga hapa. Hivi yule si anaweza akaja, yani namaanisha akaja kuishi na sisi hapa. Daniel. Sasa Shania anaweza akakubali kweli? Tunamuomba tu mke wangu, yani kikubwa sitaki uishi mwenyewe hapa. Mtakuwa mnatoka kwa pamoja, mnaelekea kazini, mnarudi nyumbani. Na sio kwamba atakaa hapa siku zote, ni kwa wiki chache tu. Bibi, swala la mfanyakazi naendelea kulifanyia kazi. Na pengine akaisha hata wiki moja tu tukawa tumeshafanikiwa jambo letu. Tumeshapata huyo msichana wa kazi. Sawa mke wangu. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mimi ukishasema wewe siwezi kupinga chochote, alisema Glory huku sasa kaupamba uso wake kwa tabasamu. Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Haya basi tupumzike, walisema hivyo huku sasa wakipanda kitandani na kulala. Asubuhi na mapema aliamka na kuelekea kazini. Na baada ya kutoka kazini jioni, Daniel sasa alimpitia mkewe pale kazini. Na kwa bahati nzuri sana, duka la Shania na Glory ni maduka ambayo hayako mbali mbali sana. Kwa hiyo Daniel alimuomba tu Shania aje pale ili wazungumze. Na Shania baada ya muda alifika. Daniel alipendekeza wazo lake na kwa bahati nzuri sana Shania hakupinga, alikubali, ila kwa makubaliano ya kukaa wiki moja tu. Basi walimshukuru na muda ulipofika kuondoka, wote watatu waliungana na kuelekea nyumbani, huku Shania akimpigia simu msichana wake ambaye angemletea baadhi ya mavazi. Shania sasa alianza maisha yake rasmi ndani ya hiyo nyumba. Daniel asubuhi aliamka na kujiandaa, na yeye alikuwa kwanza kutoka na kuelekea kazini. Shania naye na Glory waliamka, kila mtu kwa muda wake, na wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Na kwa bahati nzuri Glory baada ya kuamka alimkuta Shania ameshamaliza kazi zote, alikuwa akimsubiri tu Glory. Glory alimshukuru sana. Ehe, niambie, mimi nimeshajiandaa shoga yangu. Vipi wewe? Unaenda kuoga kwanza ama utakunywa chai? Mwenzangu, mimi naona nikaoge nivae kabisa, ili nikishakunywa tu chai tunaondoka. Sawa kipenzi changu, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Niulize tu, hakuna shida. Shoga, leo si tunatumia gari moja? Aliuliza hivyo. Glory alimtazama Shania kwa muda. Mimi nilizungumza na mume wangu na akaniambia kwa hali niliyokuwa nayo sasa sitaki kabisa kuendesha magari. Sawa kama amekwambia hivyo, lakini hata mimi pia naweza kuendesha magari, kwa hiyo naweza tu nikakuendesha. Au unaonaje? Aliuliza Shania. Ila Shania, wewe ukishaamua jambo lako. Haya basi sawa, utaniendesha. Nashukuru sana rafiki yangu kwa kunisikiliza. Haya basi, nenda kajiandaa haraka, mimi nakusubiri hapa. Sawa, dakika 10 tu sichelewi. Ebu uoge vizuri huko. Dakika 10 zinatosha nini? Unataka ukajimwagie maji utoke? Aliuliza Shania huku akicheka. Ah bwana, unajua mambo yenyewe kuoga hata sio vitu vyangu. Ila 10 tu zinanitosha, nisubiri, alisema Glory huku sasa akizipanda ngazi na kurudi mpaka chumbani kwao. Shania alionekana mwenye furaha sana. Basi baada ya kumaliza kujiandaa, Glory alishuka chini. Walipata chai kwa pamoja na baada ya hapo sasa walianza kuelekea ofisini, na huku akichukua moja ya gari na kulitumia. Yaani Glory aliamua kabisa kukiuka maagizo ya mume wake. Basi waliendelea na safari huku Shania akiendesha gari. Na asubuhi alienda vizuri tu. Wakafanya kazi kila mtu kwenye duka lake, na baada ya hapo sasa walipanda kwenye gari na kuanza kurudi nyumbani. Wifi Glory, wakati safari inaendelea, Glory alishtuliwa na sauti ambayo haikuwa ngeni kwenye masikio yake. Alikaa kwa makini sana huku akimtazama Shania. Vipi? Mbona unaniangalia sana? Shania, mbona kama nimesikia mtu kaniita jina? Amekuita jina? Sijui bwana, labda mawenge yako. Mimi sijazungumza chochote, alisema Shania huku sasa akizidi kuendesha gari. Glory sasa alipuuzia tu na akiamini kweli pengine ni mawenge yake. Basi waliendelea na safari kidogo, lakini ghafla alishtuliwa tena na sauti, na sasa hivi sauti ilikuwa ikisikika vyema pale ndani ya gari. Shania, umeniita tena? Aka, mimi kwani umeniona nikizungumza shoga yangu? Sasa nani ananiita? Na tena ananiita mimi kwa jina langu. Mwanzo anatanguliza wifi. We naye unaota au? Nani anaweza kakuita hapa na tuko wawili? Jamani, ni kama anasikia sauti, aliuliza Glory, kwa sababu alizidi tu kusikia ile sauti. Yaani mtu alikuwa akitaja jina lake. Hapana bwana, mimi naona ni mawazo yako, wala hakuna kitu kama hicho. Sawa, alijibu. Waliendelea na safari mpaka walipofika nyumbani. Wakaingiza gari na walimwambia mlinzi asiseme chochote, yaani asiseme kama walitumia gari asubuhi. Mlinzi aliwaahidi kuwa siri yao iko sehemu salama kabisa. Walipiga hatua za taratibu na kuingia mpaka ndani. Walifika ndani na kuketi kwa kuchoka sana, lakini Glory alikuwa akiwaza sana. Alikuwa na uhakika kuwa amesikia sauti. Nini ambacho kinaendelea? Mbona kama kuna kitu hakipo sawa? Alijiuliza kwenye kichwa chake. Lakini ghafla Shania alimuita, akamshtua kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Vipi, mbona kama uko sawa? Shania, niko sawa mbona? Hauonekani hivyo. Niko sawa, niambie. Glory, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Unajua kuna kitu wakati nimelala usiku nilikiona. Nikasema hapana, nikipata muda nitakwambia. Binafsi yangu kuna muda naona kama ni ndoto, lakini kuna muda nahisi lilikuwa tukio la kweli kabisa. Alizungumza hivyo Shania, kauli ambayo ilimshtua kwanza Glory. Akabaki amemtumbulia macho tu. Sasa uniambie, mbona unazunguka sana? Nisikilize Glory, jana wakati nimelala chumbani kwangu nilihisi mlango ukifunguliwa. Unajua ilikuwa ni kama vile ndoto, na usingizi ulikuwa mtamu sana. Basi nikawa nimepuuzia tu na nikahisi pengine ni wewe. Lakini ghafla nilianza kuhisi kitu cha baridi sana kikipita kwenye mwili wangu. Basi nilishtuka usingizini na huwezi kuamini rafiki yangu. Yaani nilimwona nyoka mkubwa sana. Yule nyoka alikuwa akipotelea, yani ndo alikuwa akiondoka sasa pale chumbani. Sijui nilivyoshtuka ndo ikabidi aondoke, alisema Shania. Glory alikuwa kimya tu, kisha akaanza kucheka ghafla, hali iliyomshtua hata Shania mwenyewe. Ulikuwa unaota bwana, hiyo si ni ndoto kabisa unayohadithia hapo. Sasa nyoka anatoka wapi hapa ndani? Na isitoshe mimi nilivyosikia nyoka huwaga atembee kwenye taili hizi. Sasa hapa anatoka wapi? Rafiki yangu, hata mimi pia nimejiuliza maswali mengi mpaka nimefikia hatua kukwambia wewe. Ni kwamba halmashauri yangu ya kichwa imeshindwa kabisa kufanya kazi. Yaani nimefikiria mpaka nimefika mwisho. Lakini pia kitu kingine Glory, samahani kama nitakuwa naingilia maisha yenu labda. Hili swala la mumeo kupanda daladala na ikiwa na magari tu ameyaweka, wewe umekubaliana nalo kabisa. Unajua, au basi acha tu ninyamaze. Hapana, ongea Shania, unataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kuna mambo mengi sana unataka kufuatilia. Kwenye utajiri kuna mambo mengi sana rafiki yangu, alisema Shania, kisha alimwaga Glory na kumwambia kuwa anaelekea ndani. Glory alibaki pale akitafakari, lakini hapo sasa alikumbuka kitu. Glory hakuingia chumbani, alitoka mpaka nje. Alikuwa akitazama yale magari, aliyatazama sana.
Kwa nini Daniel anikataza mimi kuendesha gari? Na kwa nini yeye hapandi? Hebu ngoja, alizungumza Glory. Aligeuka na kumpatia mlinzi ishara kwamba afungue geti. Kisha akachukua gari moja na kupanda. Alianza kutoka ndani ya ile nyumba. Alikuwa akiendesha tu gari bila kujua hata anaelekea wapi. Ila lengo lake lilikuwa moja tu. Alitaka kujua mwanaume wake anaficha siri gani. Basi aliendesha gari mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu. Wifi, Wifi Glory, alishtuliwa na sauti. Na safari hii sauti aliikumbuka vyema. Ilikuwa ni sauti ya Jemima. Glory alipaki gari kwanza. Alipaki gari kisha akatazama kulia na kushoto akitafuta hiyo sauti. Jemima, aliita Glory huku akitazama kila pande, lakini hakumuona Jemima. Wifi Glory, aliitwa tena. Jemima, uko wapi? Jitokeze nikuone, alisema Glory huku sasa akianza kulia. Alishuka mpaka kwenye gari na sasa alianza kulitazama lile gari kwa makini. Alishtuka sana kwa alichokiona. Alimwona Jemima akiwa ameinama na miguu yake ilikuwa imevimba sana na macho yake yalivimba, pengine ni kutokana na kulia muda mrefu. Nywele zake zilikuwa ndefu na kucha zake pia zilikuwa ndefu. Jemima, aliita Glory akiwa amini. Sasa alikuwa akisogelea lile gari karibu zaidi. Glory, Jemima naye aliita. Jemima, sitaki kuamini, alisema Glory. Alikuwa akilia sana. Alikuwa akilia. Dada samahani, alishtuliwa na sauti pembeni yake. Ikabidi ageuke na kutazama. Uko sawa? Aliuliza. Alikuwa ni kijana mmoja tu. Alikuwa akimtazama kwa hamaki. Dada, uko sawa? Kwa sababu nakuona ukizungumza peke yako hapo. Tena unazungumza na gari, aliuliza yule kijana. Hapo Glory alizidi kuchanganyikiwa zaidi. Samahani kaka, naomba nikuombe kitu kimoja. Naishi mtaa wa kati tu hapo, nyumba namba 32. Naomba unisaidie kupeleka ile gari, alisema hivyo. Yule kaka alimtazama sana. Ah, Shem, sasa hivi ndo nimekukumbuka. Wewe si mke wa Daniel? Ndiyo, mimi ndo mke wa Daniel. Kumbe unanifahamu? Ndiyo, nakufahamu sana. Sasa naweza nikakupelekea hilo gari, lakini utafikaje nyumbani? Amna shida, mimi nitatembea tu kutokana na hali yangu. Natakiwa kufanya mazoezi na maanisha. Oh, sawa, alisema yule kijana. Glory sasa alimruhusu aingie ndani ya gari, na huku alikuwa akitazama tu. Yule kijana alipanda kwenye lile gari na kuanza kuondoka kwa kasi. Wakati gari inaondoka, Glory alikuwa akilitazama tu. Lilionekana ni gari la kawaida. Basi alikaa chini na kuanza kulia. Wakati huo Daniel naye alikuwa ofisini kwake. Lakini ghafla alishtuliwa na ujio wa mtu. Alikuwa ni ule mganga. Yaani alikuja bila kupitia mlangoni. Alitokea tu ghafla kwenye kiti. Na sasa alikuwa akimtazama Daniel ambaye naye alikuwa amepata mshtuko. Mganga. Daniel, ni nini sasa unakifanya? Aliuliza ule mganga huku akimtazama Daniel kwa macho ya hasira sana. Nimefanya nini mganga? Nilituma ujumbe kwamba unatakiwa kuwa makini sana na huyo mke wako, lakini hukuweza kunisikia kabisa. Unajua kitu ambacho kimetokea? Aliuliza ule mganga. Macho yake yalikuwa yana hasira sana. Yalikuwa yamevimba kwa hasira. Yalikuwa mekundu. Kwa kifupi alikuwa anatisha. Daniel alikuwa akitetemeka. Samahani mganga, kwani nini ambacho kimetokea? Mimi sijakosea chochote. Unajua mke wako alichokifanya? Aliuliza. Daniel alitikisa kichwa kwamba hafahamu chochote. Mganga alinyosha kiganja chake cha mkono na Daniel alianza kuona kila kitu. Yaani aliona tukio lote ambalo lilikuwa limetokea dakika chache zilizopita. Sasa kutokana na kitu ambacho kimetokea, tunataka ulipe fidia. Alizungumza hivyo huyo mganga. Fidia nini mganga?
Unachotakiwa kukifanya, tunataka utoe sadaka ya mke au mtoto au vyote kwa pamoja, alizungumza ule mganga, maneno ambayo alimshtua sana Daniel. Mganga, unajua kabisa kwamba siwezi kufanya hivyo. Nilitafuta hizi mali kwa ajili ya mke wangu, nikatafuta hizi mali kwa ajili ya dada yangu. Mwisho wa siku nikajikuta nimempoteza dada. Siwezi kukubali nikampoteza mke wangu kirahisi, wala mwanangu. Mganga alicheka sana baada ya kauli ile ya Daniel. Kisha akamtazama Daniel. Daniel, hauwezi kuikimbia hatma. Ni lazima afe mkeo au mtoto. Hapana, sipo tayari. Mnaweza mkanichagulia adhabu nyingine. Mganga alicheka tena. Unataka adhabu nyingine, si ndio? Daniel alikaa kimya tu, lakini alitikisa kichwa kukubali. Mganga alishusha pumzi ndefu kwanza. Baada ya masaa 24 utakufa, alizungumza ule mganga. Daniel alishtuka sana na kujikuta amekosa nguvu. Miguu yake iliisha nguvu kabisa. Alibaki akimtazama mganga. Mganga pale pale alipotea, yaani kumaanisha kwamba hakutaka neno lingine zaidi. Daniel alibaki akilia sana. Alilia na kuona hata haja kuendelea na kazi. Alitoka mpaka nje, akaita bodaboda wake ambaye alimpeleka mpaka nyumbani. Alifika na kumkuta mkewe akipanga nguo. Alikuwa akipanga tu nguo kwa akilia. Na wakati huo Shanena alikuwa akimuuliza rafiki yake kwamba nini ambacho kimetokea. Lakini Glory alikuwa hajibu chochote zaidi ya kuendelea tu kulia. Mke wangu, aliita Daniel huku na yeye sasa akilia. Daniel, aliita Glory akimtazama Daniel kwa macho ya hasira sana. Sasa jamani, mimi naomba niwapishe, alisema Shania huku akisimama na kutoka. Daniel alibaki na mkewe. Ehe, una cha kujitetea? Daniel, ulifikia hatua kumuua mpaka dada yako. Unajua ni kwa kiasi gani dada yako alipambana kwa ajili yako? Alipambana ili sisi tuishi vizuri. Kwa nini wewe ni mbinafsi sana Daniel? Ni kwa nini? Nini ambacho kilikufanya ukawa hivyo? Mbona maisha yetu yangekuja tu kuwa mazuri siku moja? Dada Jemima alikuwa akituambia hivyo kila siku. Kila mtu kwenye maisha wanapitia changamoto Daniel. Kila mtu akisema atumie njia kama uliofanya wewe, unadhani ni nani ambaye angebaki kwenye hii dunia? Kila mtu angejikuta akimtoa mtu wake wa karibu. Dunia ingekuwa na ladha gani Daniel? Nakuuliza. Aliendelea kulalamika Glory huku akilia sana. Lakini Daniel alikuwa akilia tu. Glory, sikuja hapa kwa ajili ya kukuzuia, ila nakutaka uondoke na uende mbali sana. Nenda kaanze maisha mapya huko. Kaanze maisha mapya pamoja na mtoto wetu, aliongea Daniel, maneno ambayo alikuwa akimuumiza sana Glory. Nilienda kutafuta utajiri kwa ajili ya kuishi vizuri. Nilitaka niishi vizuri wewe pamoja na dada yangu na mimi na watoto ambao tutawapata. Nilitaka ifikie wakati na mimi niwaonyeshe wanaume wangu. Nilitaka nisimamie familia vizuri sana. Lakini matarajio yangu yalienda tofauti kabisa mke wangu. Naomba unisamee. Naomba unisamee sana, alizungumza Daniel kwa huruma sana, huku sasa naye akilia. Glory alikuwa akiumia sana. Kwa nini hukusema Daniel? Kwa nini hukusema mapema? Alikuwa akiuliza hivyo Glory. Daniel hakuwa na jibu la kumpatia. Alikuwa akiendelea kulia tu. Glory, nakuomba sana uende mbali. Nenda mbali kabisa. Na nakuomba sana uwe mama bora kwa mwanangu. Kwa nini unasema hivyo Daniel? Nimekusamehe kwa kila kitu, naomba please tuondoke wote. Siwezi. Siwezi mke wangu. Kwa nini hauwezi Daniel? Nina masaa 24 tu ya kuishi. Yaani natakiwa kufa, alizungumza Daniel, kauli ambayo ilimshtua sana Glory. Akajikuta akilia zaidi. Alilia kwa uchungu sana.
Lakini machozi yao wala hayakubadilisha chochote. Mwisho wa siku Daniel alimlazimisha tu mke wake aondoke. Alimwambia aende mbali. Japo ilikuwa ngumu sana kwa Glory kukubali, lakini ilibidi tu akubali yote. Glory pamoja na Shania waliondoka ndani ya ile nyumba, na kesho yake asubuhi habari zilizotapakaa mtandaoni ilikuwa ni kifo cha mfanyabiashara maarufu sana ambaye amekufa kwa kujinyonga. Glory aliumia sana baada ya kuona hiyo habari, lakini hakuweza kubadilisha chochote kile. Mali baada ya kifo tu cha Daniel zilianza kupotea. Zilikuwa zikipotea tu kimeujiza, na mwisho wa siku hakukuwa na mali hata moja. Yaani utajiri wote ulipukutika. Glory alienda mbali kabisa na kuanza maisha mapya huko. Akafanikiwa na kupata mtoto wa kiume na maisha yake akaendelea, japokuwa kila siku aliendelea kumkumbuka Daniel. Alimkumbuka Daniel kiasi ambacho hakuweza kuolewa tena kwenye maisha yake. Aliishi maisha yake yote akimlea mtoto wake. Mapunda naye aliishi miaka 2 tu mbele na alifariki. Alifariki kwa ugonjwa wa ajabu ambao ulimpata. Yaani alitokewa na vidonda sehemu zake za siri. Vidonda ambavyo vilitibiwa sana mpaka nje ya nchi, lakini havikuweza kupona. Na mwisho wa siku akapoteza kabisa maisha na mali zake zikateketea. Na huo bwana ndo mwisho wa simulizi iliyokuwa inakwenda kwa jina la Jeshi la Kuzimu. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Marmy Mohd, ambaye utanipata kwa nambari za simu 0753 0569 95. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kwa simulizi mpya ambazo zinatoka kila siku. Unaweza kuniambia hapo chini kwa umejifunza nini kupitia simulizi hii.